Baadaye nzuri haisababishi sasa nzuri, lakini sasa nzuri italeta baadaye nzuri. Kwa hiyo kuna watu hapo wanasubiri mwaka mpya. Mimi sisubiri mwaka mpya. Mimi nataka nimalize vizuri. Nitakapomaliza vizuri, nitaanza vizuri. Na siku zote katika maisha, ng'ang'ana kile ulichokianza hatima yake iwe njema, kitakupa mwanzo wa kingine kizuri. Watu wameharibiwa hatima zao, ndio maana hawana mianzo yao mizuri. Dakika hizi zinaweza zikafidia miaka kadhaa ya watu iliyowahi kupotea. Kuna saa zitafika hapa, kutakuwa na mwagiko wa Roho Mtakatifu na fidia ya wengi itaonekana. Amen. Sema Yesu, wewe unatisha, hufananishwi na mtu yeyote. Naomba kabla ya kuanza mwaka nimalize vizuri kwanza. Nimeanza mwaka kidhaifu, na ndio maana nimekuwa sifanikiwi, kwa kuwa nimekuwa namaliza kidhaifu. Lakini leo nataka nimalizane walionikwamisha katika maisha yangu, waliokwamisha ndoto zangu, waliokwamisha maisha yangu, nataka nishindane nao. Sema Baba, neema yako ni kubwa, mamlaka yako sio ya kawaida. Majeshi ya pepo wabaya usiku huu hayatanishinda, yataachilia maisha yangu, yataachilia maisha yangu. Sema majeshi ya pepo wabaya usiku huu hayatanishinda, yataachilia maisha yangu. Sema kila roho walioitumia na kila sadaka waliowahi kuitoa kwa ajili ya familia yangu, sema nataka nimalizane nao usiku huu wa leo. Kila aliyeshika nyota za maisha yangu, kila aliyeshika hatima yangu, sema usiku wa leo naungana na malaika, naungana na maserafi, naungana na makerubi, naungana na jeshi lako. Sema lazima waachie maisha yangu. Tuko mahali ambapo hatuwezi kuanza vizuri. Mimi sitashangilia 2024 kama sijakamilisha 23. Tatizo la mwanadamu ni kutokumaliza, sio kuanza. Na maana sasa hivi watu wamejaa huko barabarani wanataka waanze mwaka. Mimi saa 6 ikifikaga, tunapoingia kwenye mwaka mwingine, nasikia nachekwa ndani yangu. Nachekwa nini? Naambiwa okay, unafurahia mwaka mwingine, onyesha za huu mwaka uliopita, nionyeshe. Wanangu, mwaka sio namba, mwaka ni vitu. Si kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Acha kushangilia mwaka, huzunika mwaka unapokuja. Unaposikia mwaka umeondoka, jiulize mara mbili mara tatu, huu mwaka umeenda na nini? Viko wapi vya mwaka huu? Mungu, zawadi kubwa aliyoweza kumpa mtu, alimpa mtu muda na wakati. Mungu hampi mtu pesa, magari, bali anampa nyakati na majira ya kupata vile vitu.
Unapopewa mwaka, umepewa vitu. Sasa unaposhangilia usiku usiwe mwehu. Ni vizuri saa 6 ikifika, funga mahesabu. Funga mahesabu. Nataka leo tufunge mahesabu. Inapofika jioni, watu wenye biashara zao, inapofika usiku wanafunga mahesabu kwamba niliingia saa 2, sasa ni saa 12 jioni au saa 2 usiku, nafunga mahesabu, nimeingiza shilingi ngapi hii siku, nimepata nini huu mwaka, nimepata nini? Sasa nataka tufunge mahesabu jioni hii ya usiku wa leo. Kuna watu wananiambia sasa, baba, zimebaki dakika chache. Nisikilizeni, nisikilizeni. Mungu haangalii vitu. Mungu anaangalia azma ya ndani ya mtu inayoweza ikaweka agano jipya ndani ya muda mchache, alafu vitu vikafuata ndani yake. Unapodhamiria ndani yako, Mungu akaiona ile dhamira ya kweli, ukasema sasa, hata kama miezi 12 iliondoka na sikupata chochote, lakini wakati na majira umefika na yataka maisha yangu. Sauti yako ikapenya ikaenda kila mahali ambapo yalikamatwa. Mungu akiona ile dhamira, batani ya mbinguni itaguswa. Haleluya! Hayo mambo yatafunguliwa, na yakifunguka utaringia mwaka ukiwa umefunga mahesabu. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 24 inasema,
Inasema, lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu,
lakini siyahesabu maisha yangu kuwa ni kitu cha thamani kwangu, kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Yesu Kristo. Najua watu wamekuja hapa, nataka niingie mwaka, nianze mwaka mpya. Tumalizeni kwanza. Hebu kanyaga chini, sema tumalize kwanza. Wangapi wanataka maisha yao? Bite, bado hujanielewa, uko mbali sana. Nasema tumalize kwanza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini katika Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 6, Paulo naye anazungumza tena kama alivyozungumza. Anasemaje?
nami niliaminilo ndilo hili,
Nami niamini ndilo hili,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu
aliyeanza atafanya nini?
ataimaliza.
Ataimaliza.
Mhubiri 7 mstari wa 8 anasema, heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake.
Nyosha mikono yako miwili, toka kwenye ulimwengu wa kawaida, ingia rohoni. Dhamiria kuyaishi maisha yako kwa dakika chache hizi. Wewe uliambiwa hutaolewaga, acha kusema mwakani majira kama haya nitaolewa. Olewa sasa, pabaki tendo. Wanangu, wewe uliambiwa hutashikaga fedha, hutashikaga noti, acha kusema mwakani nitakuwa na fedha. Mbinu ya mashetani na shetani kutunyima vitu ni kutuambia juu ya kesho na kesho na kesho. Na wakati maandiko yanasema wakati uliokubalika wa Bwana ni sasa, na saa ya wokovu wa maisha ya mtu ni sasa. Kwa kama umeambiwa wewe hutaolewa, kuolewa kuko hivi, unaweza ukaolewa lakini ukawa hujaolewa, kwa sababu kuolewa ni mchezo wa nafsini, alafu mwili unapokea. Kwa nataka uolewe sasa, mwili ukubali kesho. Hata mwanadamu aliumbwa katika sura ya kwanza mume na mke. Sura ya pili iliyo panatenganishwa, anaumbwa Adamu alafu mke anatolewa kwenye mbavu. Ila katika ulimwengu wa roho waliumbwa wote sawa, mwanamume na mwanamke. Hii ina maana mambo yetu yanaanzia rohoni. Dakika chache hizi zilizoko, kishindo cha Bwana kinakwenda kutokea, mbingu zinakwenda kufunuka, na nayaona maboksi yanayoshuka ambayo Kila mtu atafungua na kupata miaka yake iliyopotea. Sema Baba, muda ni huu, saa imeshafika, Wewe umtukuze mwanao.
Muda ni huu, saa imeshafika. Wewe umtukuze mwanao.
Sema nataka kumaliza vizuri, Nataka mwisho huu ubebe mwanzo unaokuja.
Nataka nimalize vizuri. Nataka mwisho Mwanzo unaokuja.
Dakika chache hizi, nataka niwaache, nataka niwaage, nataka niwaache, nataka niwaage walioyashika maisha yangu, nataka niwaage.
Dakika chache hizi. Nataka niwaache. Nataka niwaage. Nataka niwaache. Nataka niwaage. Walioshika maisha Nataka niwaage.
Piga kelele, sema Yesu, ninawaaga.
Yesu, Ninawaaga.
Piga kelele, sema Yesu, sema nawaaga, ninawaacha wale ambao wameshika nyota zangu, wameshika nyota zangu, wameshika uchumi wangu, wameshika afya yangu, wameshika maisha yangu Kwa mwaka 2023.
Yesu, Nawaaga. Ninawaacha wale ambao Wameshika nyota zangu. Wameshika nyota zangu. Wameshika uchumi wangu. Wameshika afya yangu. Wameshika maisha yangu. 2023.
Sema Baba, kabla ya kuanza, nataka nimalize, nataka nimalize, Maana heri mwisho mzuri kuliko mwanzo.
Baba, Kabla ya kuanza, nataka nimalize. Nataka nimalize. Heri mwisho mzuri Kuliko mwanzo.
Sema nataka niwaage.
Nataka niwaage.
Sema kila mzimu, kila jini, kila pepo, kila shetani aliyenichelewesha kwa mwaka huu, akafikiri sitamiliki milki zangu.
Kila mzimu, Kila jini, Kila pepo, Kila shetani Aliyenichelewesha Kwa mwaka huu, Akafikiri sitamiliki Milki zangu.
Sema muda umefika, Asema Bwana, Sema achia, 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 achia.
Muda umefika. Asema Bwana. Achia, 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 Achia.
Roho wa Mungu ajae ndani yako. Unapotamka usukume majitu. Unapoendelea Mungu atakutia nguvu. Ndoa za watu zinaachiliwa, uchumi wa watu unaachiliwa, vibali vya watu vinaachiliwa, maisha ya watu yanaachiliwa. Naona nguo za watu zinaachiliwa, akili za watu zinaachiliwa. Sema narudi,
Narudi.
Sema narudi,
Narudi.
Sema namaliza vizuri.
Maliza vizuri.
Kwa jina la Yesu Kristo, itakapofika saa 6 kamili tunatembea tukiwa tunaringa mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12. Mungu alikuwa pamoja na wewe, lakini wakati fulani ulipata misukosuko.
Kama unaona vita yako ni kubwa sana, sogea usimame hapa mbele. Yaani unaona wewe umalizaji, mambo yanakuwa mazito, miaka inaenda, mambo hayaendi. Piga hatua mbele kidogo, uwe hapa mbele, usogee hapa mbele. Ninawaomba malaika wazunguke jengo hili, kwenye kona zote za jengo hili. Na kama kuna mtu aliingia hapa kwa nia ya tofauti, amekosea. Nitahesabu 1, 2, 3. Utapiga kelele kwamba ninamaliza kwa ushindi katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wewe ulisema heri mwisho mwema kuliko mwanzo. Sasa tunataka tumalize vizuri. Dakika hizi mbili zilizobaki. 1, 2, 3, anza kutabiri maisha yako.
Ninakuhitaji Jehova, ninakuhitaji mfalme wa amani, ninakuhitaji wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Hata kama wachawi waliinuka wakiwa wengi, lakini bado Bwana kwenye shukrani kuna kutembezwa mahali ambapo hujawahi kufika. Mwambie Yesu asante.
Mwambie asante. Mwambie imewezekana. Mwambie imewezekana Yesu. Mwambie imewezekana Yesu. Mwambie kama sio wewe Yesu, nisingefika hapa nilipo leo. Wengine wamekufa, wengine wamepata shida, wengine wametumbukia kwenye mashimo, lakini wewe umenifikisha. Mwambie wewe ni mwanaume wa wanaume. Piga kelele, mshukuru Bwana, mshukuru Yesu.
Nakuhitaji wewe tena Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. E Bwana, asante, asante Jehova, asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya neema, asante Bwana, unaweza yote Bwana.
Imewezekana, imewezekana, imewezekana,
Mwambie Bwana asante, umebaki ukiwa salama. Mwambie Yesu asante, ni neema tu, wala hakuna chochote ambacho ninasema asante.
imewezekana. Nasema imewezekana.
Mimi ni nani Bwana? Mimi ni nani Bwana? Mimi si kitu, mfalme amani.
Kuna kitu cha ajabu Yesu anataka akifanye. Wewe usiangalie sasa tatizo lako, wala usiangalie mlima ulio mbele yako. Muangalie Bwana mwenye kuanzisha mwaka huu 2024 anaenda kumaliza.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna watu walihesabiwa siku na tarehe na miaka yao,
Hallelujah.
lakini naiona pumzi ya Mungu ikipanua mapafu yako. Kuna watu waliwekewa magonjwa wakaambiwa watakufa. Hebu simama, msimamishe huyu. Naona mapafu yako yanapanuliwa. Naona mapafu yako yanapuliziwa pumzi mpya ya uhai. Amepona kwa jina la Yesu. Ile mauti imeshindwa. Nyosha mikono yako, sema nimekubaliwa na Bwana.
Nimekubaliwa na Bwana.
Sema nimekubaliwa kuvuka.
Nimekubaliwa kuvuka.
Ninaacha kila ugonjwa
Ninaacha kila ugonjwa
wa 2023.
wa 2023.
Sitakuwa nao tena.
Sitakuwa nao tena.
Sema kila umaskini wa 23 sitakuwa nao tena.
Kila umaskini wa 23.